E bana, mwanamuziki Juma Jux, moja katika wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya poa sana katika kipindi hiki, lakini pia tuliona katika kipindi ambacho ameweza kuchukua jiko na mpaka sasa ameweza kutulia kidogo baada ya kuachia ngoma yake ya Simimi, ambayo ni moja katika kazi ambazo zilikuwa ni dedication kwa penzi lake jipya, kwa ndoa yake ambayo aliweza kufunga muda so mrefu. Sasa Jux kupitia peji yake ya Instagram ameweza kushare juu ya ujio wa EP yake mpya ambayo inajulikana kama A Day to Remember. Moja katika EP ambazo zinakuja hivi karibuni, ambapo aliweza kushare kipande kifupi sana cha ngoma yake ambayo inajulikana kama God Design. Moja katika kazi ambazo zilikaa poa sana na zimewavutia watu wengi sana kuona kwamba kuna kazi nzuri ambazo zinakuja kutoka kwake Jux. Katika hii album Juma Jux ameweza kuidedicate kwa mpenzi wake PRISCILLA, ambapo alikuja kufunguka pale kupitia peji yake ya Instagram akisema kwamba God Design, akiweka ndani ya hashtags, then akaendelea kusema straight from the heart for the love of my life PRISCILLA, part of my 7 track EP, then aka hashtag A Day to Remember, akaonyesha kwamba EP yake inajulikana kwa jina la A Day to Remember. Aliendelea kusema kwamba a soundtrack to our love story, this one is for our traditional wedding season, forever start now. Then akaendelea kusema kwamba big love to my brother Phyno Fino for blessing this track. Moja katika kazi ambazo alikuja kuhusika mwanamuziki kutoka nchini Nigeria ambaye anajulikana kama Phyno Fino. Moja katika wasanii ambao anafanya poa sana katika kipande cha Nigeria. So amekuja kuhusika katika EP yake Juma Jux ambaye anajulikana kama A Day to Remember. Katika hiki kipindi cha karibuni Juma Jux ameonekana ni moja katika wasanii ambao wamepoa sana, yani wamepoa baada ya kuchukua jiko, na hata Mwijaku alikuja kufunguka kuna time fulani hivi akionyesha kwamba Juma Jux ametumia pesa mingi sana ama mkwanja mrefu sana katika kuinvest katika ndoa yake ama ile sherehe za ndoa na vitu vingine kama hizo hapo. Alisahau kufanya kazi, yani kuna time fulani hivi ambayo alikuwa hafanyi kazi yoyote, yani haingizi pesa, alikuwa anatumia tu. Lakini pia hivi karibuni tumemwona Juma Jux akiwa anaandaa show yake ambayo ni traditional itafanyika pale nchini Nigeria katika siku za hivi karibuni ambayo inakwenda kufanyika pale, na ameweza kudedicate hii EP katika siku hiyo ambayo inakwenda kutokea sherehe yake ambayo ni traditional pale nchini Nigeria. So baada ya kipindi kirefu bwana, Juma Jux ameamua kuja kuachia hii EP ambayo inakwenda kuhusu ndoa yake, na hata ukicheki jina la EP ni jina ambalo linahusu moja katika vitu ambavyo vinatokea katika ndoa yake yeye pamoja na PRISCILLA, akiwa anasema kwamba A Day to Remember, akionyesha kabisa kwamba kuna siku ambayo anataka kuikumbuka siku zote, na wale watu ambao wana mahusiano sana, wana uzoefu sana katika mapenzi, wanajua kabisa kwamba kuna siku ukimkuta mtu anasema kwamba Day to Remember, ujue kabisa ni siku ambayo inahusiana na mapenzi. So tunaona kabisa kwamba Jux kitu ambacho anakwenda kukifanya ni bado anamgusa mwanadada PRISCILLA, na hii sherehe ambayo inakwenda kufanyika kipindi cha hivi karibuni pia ni issue ambayo inahusiana na PRISCILLA. Katika hii EP, katika hizi ngoma ambazo zitahusika katika EP yake na Juma Jux, kuna ngoma nyingi ambazo anaonekana kabisa kwamba PRISCILLA amegusa kwa asilimia kubwa sana, yani amehusika kwa namna moja au nyingine katika ngoma hizo. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, unahisi Jux anataka kufanya nini kuhusiana na mwanadada PRISCILLA na EP yake itakuwa ni EP ya namna gani? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.